Mambo vipi? Na leo tena sikulazi kinyonge wa dawa Swahili Community. Ebana, nimekuletea kitu kingine, nataka tuondoke pamoja. Ebana, kuwa nami mpaka mwisho. Ebana, picha inaanza ikimuonesha mwanadada mmoja aliyetupwa kwenye maji akiwa na hali ya kukata tamaa. Alisema kimoyomoyo, sitokuja kukusamehe kwa ulichonifanyia. Umempoteza baba yangu, mwanangu pia umeniweka mbali naye, lazima ipo siku nitalipa kisasi. Ebana, nikautangulizi, kuwa nami mpaka mwisho. Picha ni Third Marriage. Ebana, tunarudishwa mwaka 1998. Tunakutana na mwamba kwa jina la Shin Dok-soo. Akiwa njiani anakutana na kabinti chake kwa jina la Goyun akiwa anacheza na rafiki yake Seron. Mtoto wake anamuuliza alikokuwa akielekea na anamwambia alikuwa anaelekea katika duka la michoro kuangalia kama mke wake ameshamaliza kuchora. Basi wanaamua kuondoka wote kuelekea kwenye duka hilo. Ukija sasa Gyeong Miling, yani duka la michoro, tunakutana na mwanaume kwa jina la Minsok. Minsok na mke wake Shin Dok-soo walikuwa wanapendana kisirisiri na kila mara wakiwa peke yao walijikuta katika faragha. Shin Dok-soo alipofika dukani hapo aligundua ukweli mchungu. Alikuwa akisalitiwa na mke wake tena na mshikaji wake wa karibu. Hii kitu ilimuumiza sana kila alipokumbuka namna gani alivyokuwa akijitoa kwa familia yake, lakini rafiki yake Minsok kweli alikiri kwamba alikuwa akimpenda sana Haili, mke wa Shin Dok-soo. Cha kusikitisha zaidi, mke wake alimmaliza kwa kumwambia hajawahi furahia kuolewa na yeye na alikuwa hataki tena ndoa. Hebu vuta picha mtazamaji, huko katika hali hii du, ni huzuni na vilio tu kwenye blanketi, yani sio poa. Basi bana, Shin Dok-soo alikubali kutoa talaka na akaachana na mke wake. Goyun alimlilia sana mama yake asiondoke, lakini haikusaidia chochote. Kumbuka tayari kunaye bifu kali kati yake na rafiki yake Minsok. Hii kibongobongo tungeshapigana ngumi yani kama zote. Siku moja asubuhi, Shin Dok-soo aliamkia kwenye duka la michoro. Alimkuta rafiki yake Minsok akimaliza mchoro fulani. Alimwambia, uliamua kunisaliti na kuusaliti urafiki wetu sababu ya mwanamke na sasa ameondoka. Walizozana kwa muda na Shin Dok-soo aliondoka, lakini wakati anaondoka kuna mtu alionekana akiingia kwa kunyatia na kumpiga kichwani Minsok akapoteza fahamu. Shin Dok-soo akiwa nje aliona mlipuko mkubwa na moto ndani ya duka hilo na alikimbia ndani kuweza kumuokoa rafiki yake, lakini hakufanikiwa. Minsok alikuwa amefariki. Mshukiwa pekee asingekuwa mwingine zaidi ya Shin Dok-soo, na ukizingatia tayari walikuwa kwenye ugomvi, hivyo alikamatwa na kupelekwa chimbo, yani gerezani. Mtoto wake Goyun alilia sana, lakini haikusaidia chochote. Mke wa marehemu pia alibaki na kisasi, maana aliamini Shin Dok-soo ndo aliyefanya mauaji hayo. Tukija msibani sasa, mke wa marehemu alipanga njama ya kumuuza Goyun ili alipize kisasi cha mume wake. Kumbuka binti huyu kwa sasa hana wazazi, yani baba yuko jela na mama aliondokaga kwenda Ufaransa. Binti alichukuliwa na mzee mmoja na kupelekwa mbali kabisa na mji, na huko alikutana na mama mmoja aliyekuwa akitafuta mtoto. Mama huyo alimnunua Goyun na kumpa jina jipya. Alimwambia, kuanzia leo utaitwa Dajung na mimi ndo mama yako. Basi bana, ndo maisha mapya yameanza. Alifanyishwa kazi ngumu, kutumikishwa, matusi, na ukizingatia ni mtoto wa miaka 5 tu, lakini utafanyaje? Ndo maisha yenyewe. Hey bana, katika vitu wazazi inabidi tujitahidi ni kuwa karibu na wanetu, maana wazazi ndo msingi pekee. Hey bana, kuwa nami ndo mwanzo mwanzo, yani ndo mwanzo mwanzo. Basi bana, miaka ilisonga na Dajung alishakuwa msichana sasa. Alikuwa akijishughulisha na kazi tofauti tofauti. Alimsaidia mama yake shughuli za mgawani, lakini kumbuka huyu si mama yake halisi, ni yule mama aliyemnunua. Alikuwa akifanya delivery za msosi. Hii ilikuwa ni kwa wateja waliokuwa wakitoa oda ili kuweza kupata chakula. Siku moja akiwa amepeleka chakula kwa mama mmoja sokoni, yule mama alimwambia kitu ambacho kilimuumiza sana. Alimwambia, mama yako aliniambia hana mpango wa kukuendeleza na shule na hivyo utaendelea kumsaidia mgawani. Hii habari ilimuumiza sana, sababu elimu ya awali pekee isingemsaidia kitu chochote na hata asingeweza kupata kazi sehemu yoyote ile.
Usiku ulipofika, Dajung aliamua kufanya maamuzi magumu, kutoroka nyumbani hapo na kutokuonekana tena. Aliandaa vitu vyake na kuviweka kwenye begi. Pesa ndogo aliyokuwa nayo aliweka kwenye waleti. Alihakikisha yule mama amelala kabisa na kisha alitoroka nyumbani akiwa hana pa kuelekea, lakini alidhamiria kwamba ni lazima angesoma elimu ya juu na angehitimu. Okay, basi bana, tunarudishwa present day. Dajung akiwa anafunga ndoa na mpenzi wake Baek Sang-chul. Alisema, nimemkubali mwanaume huyu kuwa kipenzi changu katika shida na raha na ninaahidi kuwa na yeye wakati wote. Watu walifurahi wakipiga makofi na kumpongeza. Kweli sote tunaelewa furaha ya ndoa ilivyo. Lakini kanisani hapo yupo mdada pia kwa jina la Seran, rafiki wa Goyon wa utotoni, lakini hakuweza kumtambua sababu ni miaka mingi imepita na tayari alikuwa amebadili jina kuitwa Dajung. Maisha ya ndoa yanakuwaga matamu sana, hasa ukimpata yule mliyependana siku zote. Dajung alikuwa mwenye furaha kila mara alipokuwa na mume wake. Sokoni walienda pamoja, kila mara walipiga picha kama zote kwa ajili ya kumbukumbu. Kila kitu kilikuwa cha kuvutia machoni mwao. Usiku mmoja, Dajung alikuwa mwenye huzuni sana. Aliwakumbuka wazazi wake, alijilaumu sana kwa kuwa hakujua kama walikuwa hai au washafariki. Ameolewa lakini wazazi wake hawajui, ilimuumiza sana. Mume wake Baek Sajul alimfariji na kumtaka asahau kuhusu yote yaliyotokea. Alimwambia, mimi ndo baba na mama yako kwa sasa, nitakulinda na kukupa amani ya moyo wako. Asubuhi ya siku iliyofuata, Dajung na mume wake walienda kumtembelea mamkwe, yaani mama wa Baek Sang-chul. Walipiga stori nyingi na baada ya muda Sehran rafiki yake Dajung naye alifika. Alitambulishwa kwa mama mkwe na walimwambia mambo yao na walimwambia pia mama yao kwamba hivi karibuni wangeenda honeymoon, yani ile sherehe baada ya ndoa. Baada ya muda mfupi, Dajung alipokea simu na alitaarifiwa kwamba baba yake alikuwa amepatikana na hivyo alihitajika polisi ili waweze kuhakikisha vinasaba. Hii ilimshtua sana na alisita na kukataa kwenda sababu hakuona umuhimu wa wazazi tena baada ya kuishi maisha yake yote bila wazazi. Lakini rafiki yake Sehran alimshauri aende na alimwahidi angemsindikiza. Basi bana, katika kituo cha polisi Dajung alikutana na baba yake Shin Dong-suk. Mwanzoni hakuamini maana alishasahau mengi ya nyuma, na baba yake alijitahidi kumkumbusha maisha yao ya nyuma na nini kilichofanya wao kutenganishwa. Ilikuwa huzuni sana pale mnapokutana baada ya kupotezana zaidi ya miaka 15 na sasa mnakutana. Chumba kilijawa na simanzi kwa kila mtu, lakini kumbuka Dajung alipoenda polisi alienda na rafiki yake Sehran. Sasa kipindi baba yake anajitambulisha kama Shin Dok-soo, Sehran alikumbuka kwamba mtu aliyehusika na mauaji ya baba yake aliitwa hivyo. Hakutaka kuamini kwamba anayemwona mbele yake ndo muuaji wa baba yake. Alitulia kwa kuwa hakuwa na uhakika. Sehran aliporudi nyumbani alimuuliza mama yake kuhusu muuaji wa baba yake ili apate uhakika, na pia alimuuliza mama yake kama Gohun rafiki yake wa utotoni alikuwa hai au tayari alishafariki. Lakini mama anaujua ukweli wa Gohun kwa sababu alihusika kwenye uuzaji wa mtoto huyo ili kulipa kisasi, lakini alivunga kama elewi. Hii ilianza kumjengea Sehran picha tofauti tofauti kuhusu rafiki yake Dajung. Upande wa Dajung alikuwa na baba yake tayari ameshapatana na ukaribu wao umerudi. Alimueleza jinsi alivyouzwa kwa watu asiowajua na jinsi alivyoweza kutoroka. Hii ilimuumiza sana Shin Dok-soo kusikia kwamba mtoto wake alifanyiwa yote hayo. Aliumia sana na aliahidi Kulipiza kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa mtoto wake. Ebana, basi hii ni sehemu ya kwanza, na usisahau kusubscribe ili pale tutakapotoa sehemu ya pili na zingine zinazokuja uwe wa kwanza kuweza kuzipata. Ebana, asante sana, asante sana, karibuni tena.